Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahali na sahaba kiram na Waislamu wote waliokubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah tunakuomba nasi tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Mwanzo katika spichi ya Sheikh wangu Sheikh Zubair alitaka kumliwaza kiongozi wetu kuhusu idadi. Kwa kweli matangazo yamepita misikiti yote ya Buterere, lakini kiongozi amesikitika, naona msikiti bado haujajaa upande wa kisha tangazo limetoka kina mama na kina baba, lakini bado hali ninaiona iko hivi.
Kina mama na kina baba.
Na mimi nakazia tu hapo hapo tu, kama alivyosema Allah, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mola wako anaumba atakavyo na yeye ndiye anachagua. Kwa hivyo sisi ambao tuko hapa tumechaguliwa na nani? Kwa hivyo tuseme ati inna lillahi au alhamdulillah. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kila siku kuwa katika waanzilizi wa jambo, kwa kweli ni fahari kubwa sana. Hata hiyo zahanati yetu hatuna uoga, itajaa, tutaimaliza, tusemeni inshallah. Ile tunaimaliza kabisa, harudi mtu nyuma hapa. Mwenye akirudi nyuma tunamnyang'anya tiketi. Wewe leta tiketi, wengine tunaendelea. Alafu utakujaga tumeshamaliza. Tutakuarifu kwa zile kawaida za mjini, siku ya ufunguzi panapikwa ubwabwa, tunakuarifu na wewe. Utakuja ule ubwabwa, wenzako wameondoka na thawabu za hicho chombo ambacho kitachukua miaka. Kwa hivyo tusivunjiki moyo. Kwa hiyo idadi sio lazima. Ndio maana nyinyi wa Faransa mnapenda kusema c'est la qualité qui compte, lugha yenu kwamba sio lazima idadi, lakini qualité. Nasema je Kiswahili wa Swahili? Qualité ni aje jamani? Kiswahili. Kiswahili chetu Burundi maskini hakipandi. Sio idadi, lakini ule uzuri wa kitu. Kwa hivyo Allah kuwachagueni nyinyi, ameona roho zenu na mapenzi yenu kwa hili jambo, akatuleta sisi. Tumshukuru nani? Allah. Kuna wenyewe wako hapa hapa karibu hapa hapa, na usishangae mwingine kwako anapiga biashara na nini, na ataikaa hapo atoke zero mpaka tutoke hapa hajachuza hata kichele kimoja, kisha tukitoka hapa ndo anasikitika maskini, na mimi ningejua nikaenda. Ndio Waswahili wakasema eti majuto ni mchukuu. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Fishe zetu zinaomba hela ngapi kwa siku? 50. Na pipi ile ya pesa ya mwisho kabisa, ile pipi ndogo ile ya thamani ya chini inauzikana ngapi? Ni kweli pipi inauzikana 50. Yaani sisi tunachangia hela ya kununua nini? Aki jamani, mwenye atashindwa huyo mtu kweli jamani, hela ya kununua pipi jamani. Lakini hiyo hiyo hela ina faida yake. Mzee mmoja siku moja kapita mbele ya mlango wa msikiti, akaona kijitoto kidogo kidogo kimekaa pale, machozi yanateremka kwa kasi, mtoto analia sana, kilio kikubwa. Ikabidi amsogelee. Alivyomtizama akagundua maskini ni kijana ambaye amepoteza wazazi wote wawili, baba na mama, kijana yatima. Mzee akakosa cha kumsaidia, na hali yake ilikuwa ni ya kawaida tu. Akampa pesa ya kununua, mbona msemi, ya kununua pipi, hela ya kununua pipi. Yule kijana akaenda kanunua ile pipi. Unajua mtoto mdogo kwa pipi?
Ina raha yake, anainyonya haiishi, na inyonya haiishi. Kuna saa inafika kwanza anaitoa kwanza anaiweka mfuko, anaenda kucheza huko, ile pipi anaitoa. Zamani mimi nakumbuka tulikuwa watu wanakula jojo. Sheikh Zuberi anakumbuka hizo hali. Unakula jojo ikifika usiku unaibandika kibamba. Kwani yanakutokea hayo? Mtu anaibandika kibambasi, asubuhi unaamka unatafuna jojo. Ilikuwa inauzikana 50 hizo hizo. 50. Basi yule kijana basi akaburudika kwa hiyo 50, kwa hiyo pipi yake maskini. Miaka ikapita, miaka ikapita, miaka ikapita. Yule mzee aliyotoa zile hela za kununua pipi akaumwa, akalazwa hospitali. Kisha kuwa mtu mzima huyo wakati sasa, kalazwa hospitali. Subhanallah. Watu wakawa wenye kumtembelea wadogo sana, lakini jambo liliwashtua watu, palikuwa kijana mmoja kila siku anaenda kwa mganga, anajipa saa yake moja au saa mbili, anamwandaa yule mzee, anamshughulikia, anamsimamisha, anamtembeza, anamfanyisha kasport kidogo, anamzungusha mpaka masaa yake akimalizika, anampanga tena mzee kwenye kitanda, anaondoka zake, anakwenda. Mpaka mwanamama mmoja mganga akamzoea yule kijana, kila siku anakuja, kila siku anakuja. Yule mama mganga akaja akamsogelea yule mgonjwa, akamwambia, mzee wangu, nakuomba huyu mtoto wako muombe Allah ampe mazuri ya duniani na akhera. Yaani kupata mtoto kama vile huyu mwenye anajipa umuhimu na wewe, anaelewa thamani ya wewe mzazi. Zama zetu hizi ni wachache sana. Yule mgonjwa akainua macho akamwambia, dadangu, huyu sio mwanangu, au ni mtoto mdogo wangu. Akasema hata wa mbali kabisa, wa mbali kabisa. Akamwambia, sasa mbona anajipa umuhimu sana na wewe, kuna nini? Ikabidi amuelezee. Anasema hata mimi nilivyoona juhudi ya huyu kijana, siku moja nilimuita nikamwambia, mwanangu, mbona unajitaabisha sana? Mbona unasumbuka sana? Kwa kitu gani? Wanangu kweli hawanijali kama wanavyonijali wewe. Yule kijana akamwambia, mzee wangu, mimi nawaza wewe hunijui. Mzee akasema, akamtizama hata sawa, kweli sikukumbuki. Lakini nashangaa mtu baki anajitamu sana mimi kuliko wanangu niliowazaa. Yule kijana akamjibu neno la ajabu, neno lenye utamu. Akamwambia, mzee, pipi ulioniuziaga ule wakati ningaliki mdogo, yani mpaka leo bado utamu wake na uhisi kinywani. Ile pipi uliniuzia mpaka leo kila nikikuona nasikia utamu wa ile pipi. Nikasema huyu ndo mzazi wangu niliyebaki naye, siwezi nikakuacha. Mzee akasema, pipi nilikuuzia wakati gani? Akamrudisha nyuma. Ndo mzee akasema, subhanallah, ndo wewe ule kijana alikuwa pale mbele ya mlango unalia. Akasema ndiye mimi, ukaniuzia. Mbona mseme eh? Kwa hela ngapi sisi wakati wetu? 50.
العلم في الصغر كالنقش في الحجر.
Naam.
العلم في الصغر كالنقش في الحجر.
Sheikh anasema al-ilmu fi sighari kan-nakshi ala al-hajari, kwamba elimu anaipata mtu katika utoto, yaani ni kama vile kuandika juu ya jiwe, haisahauliki. Yaani mtoto alimdhibiti yule mzee mpaka muutu uzima, lakini mzee alishtuka kusikia ladha ya pipi aliyokula mudogo mpaka sasa bado anafanyaje? Bado anaipata ule uhondo, ule utamu anaupata. Ndiye Allah akasema, man amila saliha falinafsihi, mwenye kutenda mazuri, ndugu zangu, anaitendea nafsi yake, nafsi yake. Ona huyu mzee 50 aliyotenda muujana, majibu anayapata muzee, na liko sawasawa kweli na ile 50 kuja kushinda hapo kumfanyia usafi, Kumpa chakula, kumtembeza, na mpaka waganga wanamzoea kwa 50 aliyemfanyia binadamu. 50 yangu mimi na wewe leo tuko tunatoa, hatumfanyii binadamu, tunamkabidhi kama alivyokuwa mwana Aisha radhiyallahu anha akitaka kutoa sadaka, anachukua kitambaa cheupe, anachukua sadaka yake anaiweka ndani ya kile kitambaa, anapulizia parfum, kisha ndo anampa mwenye anastahili, kama ni maskini au yoyote. Watu wakamuuliza, kwa nini unajisumbua mpaka weke kitambaa cheupe, mpaka weke mafuta uzuri? Aisha akasema, mimi nina yakini hii sadaka yangu kabla ya kufika katika mkono wa yule maskini, kwanza ninaweka katika mkono wa nani? Allah tabaraka wa taala. Sasa jamani, ondoeni wasiwasi. Mazuri unayoyafanya majibu yake taanza kuyaonja hapa hapa duniani, kisha kaburini, kisha siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah tupokelee. Wallahi dada zangu, mwenye hajachukua fishe ailaumu nini nafsi yake. Wallahi 50 kumpa Mola wako, lakini nakuhakikishia inshallah wewe zitoe kwa ikhlas, na we muuzee au sio mbali, nikupeleka muuzee kama nimekupeleka mbali hivi tu karibuni. Mimi napenda kutumia lugha kama sio leo ni kesho, na wewe utaanza kusikia ule utamu, utaanza kupata ule uhondo wa 50 yako. Tuko tayari jamani, wengine kuongeza mafishi, maana kuna mwenye alichukua afishi hata moja. Na waulizeni, napenda.